Kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Na ushindi ambao tumeupata leo ndio ushindi wa kiumeni ambao kama mashabiki wa Young Africans tunaondoka Dar es Salaam tukielekea Mbeya kifua mbele. Tunataka tuende Mbeya tukiwa tuna nguvu, tuna ari ya ushindi, kwa sababu kesho kuna mechi nyingine ambayo itaamua nani ni mshindi wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa namna ambavyo ligi inaendelea so far, wananchi tuko vizuri.
Ni kama roho zilikuwa juu juu hivyo, unasema hii Yanga ni kama mambo yanakuwa magumu.
Hiyo ni football, japo wapenzi wengi wa football hawapendi kukubali na hiyo hali, lakini ni kwamba kwenye mpira kuna passion. Passion inapatikana vipi? Passion inapatikana pale ambapo mazingira yanakuwa magumu sana ya kupata matokeo, lakini pale ambapo unapata matokeo passion inakuwa imeshuka kidogo. Kwa hiyo ile ni passion inapatikana muda ambao matokeo yanakuwa magumu, pressure inaongezeka, kila mtu anakuwa na lake la kusema, lakini whatever in case, all in all, kinachotakiwa kwenye mechi ni point 3, na mpaka sasa so far tuko juu kwa alama nyingi zaidi ya wapinzani wetu. Kesho, mechi ya kesho ndio itakayoamua nani anashika nafasi ya pili, lakini kwa champion njia yake ni nyepesi mpaka sasa. Ushindi wa alama 3 sio lazima ushinde kwa magoli mengi. Tuelezane ukweli kwenye mpira. Kwenye mpira kuna ukweli ambao ni mchungu lakini ni mgumu kuupokea. Viongozi wetu wanapambana sana, wachezaji wetu wanapambana sana. Nimeona baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaangalia kwenye engo tofauti kwenye mechi ya leo, ni kwamba sabu ya Pacome na Khalid Aucho kwao imekuwa tatizo, lakini kwenye mpira kile ambacho hatukipendi kinachotokea kwa madunduka hatupendi kitokee kwenye klabu yetu. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu yetu, si unanielewa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakuna mchezaji ambaye hawezi kufanywa sabu kwenye klabu ya Young Africans. Hakuna. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa kuitumikia Young Africans wana uwezo wa kupambana kuipa Yanga matokeo ya alama 3. Kwa hiyo wale ambao wanaamini kwamba Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Djigui Diarra wanapokosekana kwenye kikosi cha Young Africans, sisi hatuwezi kutoa ubingwa. Wao ndio wana mawazo potofu. Wakubaliane na kwamba Young Africans tuna uwezo wa kumtumia mchezaji wowote muda wowote na timu ikapata matokeo. Leo Khalid Aucho ametoka, Pacome Zouzoua ametoka, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mimi kidogo baada ya mechi nimejaribu kusogea kwenye benchi la ufundi. Nimejua kwa nini wametoka, kwa sababu Khalid alikuwa na injury, Pacome Zouzoua amepata injury wakiwa kiwanjani. Ile injury ambayo amepata Pacome, injury ambayo amepata Khalid Aucho, ukiiacha waendelee kutumikia Yanga kiwanjani, injury inazidi kuongezeka. Si unalielewa hilo kitu? Yaani kwamba mchezaji amepata injury alafu unamwacha aendelee kupambana kiwanjani, ni kwamba lile tatizo alilonalo nataka liongezeke, na likiongezeka, tumesema tangu mwezi wa 11 kwamba mwezi wa pili kutakuwa na mechi nyingi sana za Ligi Kuu Tanzania Bara back to back. Baada ya AFCON kutakuwa na mechi za FA plus Champions League. Mechi ni nyingi za kucheza hapa katikati. Unataka nini kama huwalindi wachezaji wako walio bora? Kwa hiyo Khalid Aucho, Pacome Zouzoua tunawategemea. Young Africans sasa hivi malengo haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni ya uhakika 100%, kwa sababu wapinzani wetu wenyewe wanademadema. Malengo yetu makuu ni Champions League ambapo tuna uwezo wa kucheza semifinal, tuna uwezo wa kucheza finali. Hayo ndo malengo ambayo mashabiki wa Young Africans tunayataka kwenye klabu yetu. Yaani unaona engineer amefanya marekebisho ya jengo. Inawezekana waliwahi kufanya watu wengine huko nyuma, wakina Manji, akina nani walishawahi kufanya.
Kwa hiyo ushindi so far mmeufurahia.
Nisikilize kwanza, hao walishawahi kufanya hao viongozi wengine, lakini engineer, kuna vitu viwili ambavyo ni vikuu kama mashabiki wa Yanga, inawezekana ni record kwetu. Cha kwanza ni kurudisha uwanja wetu ambao uliwahi kujengwa huko nyuma, lakini kuchukua kombe la Afrika. Kwa hiyo hao wachezaji ambao walio bora ulio nao unawalindaje kama Pacome na Aucho wameumia?
Una uwezo wa kuwalinda kwa kuwafanyia sabu na matokeo yakapatikana na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tumepata matokeo mazuri ya point 3, tumewalinda wachezaji wetu wasiendelee kuendelea na injury na sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo tutaenda Mbeya kusherehekea anniversary ya Yanga tukiwa kileleni.
Shukrani sana.